Lakini bado tupo na mkurugenzi hapa mtendaji kaka Nyembo ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na matumizi ya madawa, athari ambazo zinazoweza kuwapata watoto. Haya, huyu anaitwa Paskali Mwanya anasema big up kaka kwa kazi nzuri ambayo unafanya kwa taifa, endelea kutoa elimu, Mungu akubariki. Haya, asante sana kwako. Haya, niangalie swali lingine. Anasema habari za asubuhi studio, anaitwa Bi Amina. Kaka Nyembo, tumesikia nini kifanyike kwa jamii ambayo uswahilini huku watoto kama hao wapo wengi sana, na tunapotoa taarifa inakuwa ni ngumu kufanyiwa kazi kwa haraka.
Kitu cha kwanza sasa hivi tunaipongeza Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa sababu kwanza ina namba ya simu ambayo unapiga 119. Unatoa taarifa kama kuna mtu yoyote ambaye ni muuzaji wa dawa za kulevya eneo hilo, basi ni vyema ukaweza kupiga namba hiyo, na hiyo namba tunaambiwa ni namba ambayo watatunza taarifa zako zitakuwa ni za siri kwa sababu ni jukumu la kila Mtanzania kuweza kuilinda Tanzania yake iweze kuwa salama pasipo wauzaji wala watumiaji wa dawa za kulevya. Ni jukumu la kila Mtanzania. Kwa hiyo tuhakikishe Tanzania yetu inakuwa salama. Kwa hiyo kama kuna wauzaji ni vyema tukashirikiana nao vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kutoa taarifa za hao watu wanaojihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya, kwa sababu wanaoharibika ni kaka zetu, wanaoharibika ni watoto wetu, wanaoharibika ni wazazi wetu, wanaoharibika ni dada zetu na mashangazi zetu. Kwa hiyo tukisema tuweze kufumbia macho kwa hofu, basi tunaharibu kizazi chetu, tunaharibu watoto wetu. Naona, kwa hiyo ni vyema kuweza kufanya hivyo, lakini kwa wewe mzazi ambaye unaweza kupata elimu hii, hakikisha unampatia elimu yule aliyekuwa ndani ya fensi yako, mumeo au mkeo au watoto na watu wengine ambao wako ndani ya fensi yako, wape elimu juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Ni kwa sababu ni sehemu ya kuweza kupunguza uhitaji. Kwa hiyo tuendelee kuweza kupeana elimu, lakini kwa wale ambao tayari tunasema hawa tuna ndugu zetu ambao tayari wameshajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na wameshaweza kuwa waraibu wa dawa za kulevya, wameshakuwa na ile hali ya utawaliwa wa dawa za kulevya. Kuna sehemu za matibabu kama sisi tuna kituo chetu cha huduma za utengemao DAPO Recovery House pale Kigamboni Kibada. Tunawasaidia waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe kuweza kutengemaa na kuweza kurudi katika hali za kawaida, na jinsia zote si tunawasaidia. Tunawasaidia wanawake, lakini pia tunawasaidia wanaume. Kwa hawa ambao wako na changamoto hiyo au wameweza kupata maradhi hayo ya raibu, wapeleke kwenye nyumba za upataji nafuu ambao wanajulikana kama sober house, lakini pia kuna hizi mati clinic, lakini pia kuna vitengo vya afya ya akili ambayo vinapatikana katika hospitali za wilaya pamoja na mkoa.
Aha. Haya, anasema anaitwa Muhamedi kutoka Bagamoyo. Habari studio, naomba kuuliza, je, vipi kuhusiana na vinywaji ambavyo vinakuwa vinaongeza nguvu kwa watoto? Hayo sio matumizi?
Kwa afya tunasema kwamba hasa hizi energy drinks sio nzuri sana kwa afya na hasa kwa watoto. Kwa hiyo hivyo ni vinywaji ambavyo wengine wanaweza wakawa wanavitumia, lakini katika utaratibu maalum na kiwango maalum. Lakini kwa watoto tunasema sidhani kama vitakuwa vina afya sana vinywaji kama hivyo hizo energy drinks kuweza kuzitumia. Kwa hiyo ni hatari kwa afya ya watoto kiufupi.
Aha. Haya, hebu tuangalie hapa. Hello. Haya, pole, naona simu yako imekatika msikilizaji. Bado tuko na kaka Nyembo hapa, mwalimu huyu. Mimi nimwite tu mwalimu kwa sababu hapa kwenye watoto tunadili sana na walimu na wanafunzi, na leo tupo kwa ajili ya kujifunza. Tumeona tatizo hilo kwa watoto athari ni kubwa kwa kiasi gani?
Kwa watoto athari ni kubwa kwa sababu sasa hivi kundi kubwa ambalo limekuwa na utawaliwa wa dawa za kulevya ni kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25. Hili ndio kundi ambalo limeathirika zaidi. Kwa hiyo tunapoweza kuzungumzia watoto tunazungumzia ni yule kuanzia miaka 18 kushuka chini, wale ni watoto. Kwa hiyo kama wanaanza miaka 13 mpaka aweze kufika miaka 18, naona hapa karibu umri wa miaka 5 hapa umekuwa umechukua kundi kubwa hili la watoto. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana, lakini wakati mwingine na sasa hivi dunia ilivyobadilika na mambo ya utandawazi na nini na nini, inaweza ikawa ni sehemu ya ushawishi wa watoto kuweza kuona vitu fulani ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu mtoto anapoona let's say kama mzazi anakuwa anatumia dawa za kulevya, na yeye anaweza kuona mbona baba anatumia au mbona mama anatumia, kwa hiyo hichi kumbe ni kitu cha kawaida sana. Au kuna wale wazazi ambao wanampa mtoto pesa aweze kwenda kumnunulia dawa za kulevya, nenda sehemu fulani nunulie dawa ya kulevya. Mtoto unapoweza kumtuma hivyo, ina maana anaona kumbe hichi ni kitu cha kawaida. Lakini pia watoto wanapoweza kuona nyumbani pale makaka nane, chunguza sana. Kuna baadhi ya familia unakuta watu wanne watano wote labda ni watumiaji wa dawa za kulevya. Ina maana hata hawa ambao wanakuja wanakuwa nao wanajikuta wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu wanaona kuna baadhi ya makaka pale wanatumia, mbona haina shida yoyote. Lakini wakati mwingine hata wauzaji hawa wa dawa za kulevya wanapokuwa wanauza dawa za kulevya, wewe chunguza sana, asilimia kubwa na watoto wao nao wanaanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu wanaona ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo tunaona kundi kubwa la watoto sasa hivi wamekuwa na nani, na ndio maana unaona hata mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya walijaribu kuweza kukaa na wanaodili na mitandao, lakini hao wanaodili na mambo ya sanaa kama BAKWATA kuweza kujaribu kufuatilia kazi za wasanii kwa sababu mtoto wa leo ni mtoto ambaye tunasema hii new generation. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kwenye ndo mambo haya ya utandawazi na nini, mtoto kama anapitia pitia katika simu na kuweza kuona maigizo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanahalalisha utumiaji wa dawa za kulevya au nyimbo fulani fulani ambazo zinashawishi watu kuweza kutumia dawa za kulevya, ziweze kuweza kufungiwa. Hizo si kazi za sanaa, hizo ni kazi za kuweza kuipotosha jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo tunashukuru leo watu wanazidi kuweza kupata uelewa, na hii itakuwa ni sehemu ya kuweza kuwalinda watoto wetu, kuwalinda vijana wetu.
Naam. Na tukisaliwa na dakika kama mbili hivi, kuna msikilizaji huko ameomba namba ya simu kama hutojali.
Namba yangu mimi ni 0673 20 43 32, 0673 20 43 32. Kwa majina naitwa Sura Nyembo.
Naam. Msikilizaji wa Uhuru FM, muda wetu kidogo unatutupa mkono, lakini tunaamini maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa kadri alivyozungumza basi kuna majibu yatakuwa yamepatikana hapo, na elimu tulioipata leo ni kubwa sana kwa mzazi, mlezi na jamii kwa ujumla. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, bila shaka tutakukaribisha tena kwa wakati mwingine ili tuendelee kupata darasa hili kwa pamoja, kwa sababu kupata mambo kama haya wakati mwingine sio rahisi sana, lakini tunaamini kupitia nyinyi basi tunapata uelewa mpana zaidi katika jamii yetu. Nini ambacho unatoa wito wako kwa jamii kwa sekunde japo 30?
Natoa elimu kwa jamii yangu ya Kitanzania. Jukumu la mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni jukumu la mimi pamoja na wewe, ni jukumu la kila Mtanzania. Ni jukumu letu kuweza kuilinda Tanzania yetu pasipo biashara au matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia kwa wale ambao wana ndugu, jamaa, rafiki, wana ambao tayari wameshakuwa watawaliwa wa dawa za kulevya, tusiwanyanyapae, tusiwatenge, tusiwafukuze, tusiwaweke mbali na jamii yetu. Kikubwa ni kuweza kuwasaidia Kuwapeleka katika vituo mbalimbali vya matibabu waweze kutengemaa, waweze kurudi kuwa wanachama au watu wenye manufaa katika jamii zetu. Saidia mraibu wa dawa za kulevya, usimwadhibu.
Naam. Msikilizaji wa Kuro FM ni mkurugenzi mtendaji wa shirika ambalo linajihusisha na utoaji wa elimu juu ya matumizi ya dawa za kulevya, athari zake, na leo tulikuwa tunaangalia zaidi katika kundi la watoto, lakini elimu ambayo tumeipata basi bila shaka hata wewe pia ambayo uko juu ya miaka 18 utaweza kunufaika nayo. Mimi naomba nikushukuru sana na ukaribie tena kwa wakati mwingine, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaungana nawe tena. Saa 4 kamili basi ni tamati ya kipindi cha Watoto Huru, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu sisi na wewe tutaungana tena Jumamosi. Kwa niaba ya mwenzangu Sumaya Abbas, mimi ni Auntie Sabrina Hadingoka. Asante na uwe na siku njema.